Oi, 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 mambo vipi masela, au sio bwana? Jina langu naitwa Daki the One na hii ni Aisee kutoka hapa Triple Update, au sio mani? Hiki ni kipindi ambacho huwa tunakuwa tunapiga mastori na watu mbali mbali kutaka kujua kuhusu maisha yao na kuhusu ndoto zao. Na je, wanahisi kabisa wanaishi katika ndoto zao ama hawaishi katika ndoto zao? Na kama hawaishi katika ndoto zao, je, sababu ni nini? Ama kitu gani kiliwapelekea wasiishi katika ndoto zao? Hayo yote utapata kuyafahamu kupitia hapa Aisee, au sio bwana? Lakini unajua kwamba leo tuko pande gani? Leo tumezama pande fulani hivi. Kama unataka kujua tuko sehemu gani, usichomoke hapo, nitakwambia tu soon, au sio? Lakini kwanza kabla sijakwambia, nipende kukwambia kwamba nipo chini ya udhamini mkubwa na udhamini mnono wa Sell and Buy. Au Sell and Buy ni kina nani sasa amani? Unawajua au Sell and Buy? Ni wale mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa used, au kwa Kiswahili kingine wanasema kwamba ni wale mabingwa wa kuuza bidhaa zilizotumika, au sio bwana? Ni mabingwa ambao wanauza na kununua. Sasa kama unajua kabisa kwamba una friji yako, una TV lako, una ligari lako, unahisi kabisa unataka kuliuza ili ununue kitu kingine, basi wacheki Sell and Buy kupitia hayo manamba ambayo yanapita hapo chini, au sio? Na mchongo mzima utakuwa umekaa sawa. Aisee! Na unajua leo katika Aisee tumetembelea sehemu gani? Tumezama huku Mandrichi, huku sehemu moja panaitwa Tabata Kimanga, au sio mani? Na leo tuko Tabata Kimanga na tutapiga mastori na hao watu kutaka kujua kuhusu maisha yao na madoto kibao. Na kama unahisi kabisa kwamba utaguswa kupitia namna moja ama namna nyingine, basi ni cheki na niandikie ma comment hapo chini kupitia Triple Update, au sio? Eh bana, hebu ni follow tukapiga mastori na hao watu. Aisee! Leo tumekuja kumtembelea mdada mmoja hapa hivi kutoka hapa Tabata Kimanga. Ni mdada mmoja ambaye anahusika na masuala ya kutoa pesa na kuingiza mapesa huko kwenye ma account ma MoneyGram, au sio bwana? Oya sister. Inakuwaje dada la dada?
Safi, habari.
Ni fulu?
Fulu.
Ni mori?
Bomba.
Niambie.
Fresh tu mzima.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda poa.
Kama kawaida, au sio?
Kama kawa.
Eh bwana, mimi nimekuja hapa nataka tupige mastori mawili matatu kuhusu biashara yako na kuhusu mishemishe yako ambayo unayapiga nini, au sio bwana? Naomba tuketi hapa tupige mastori.
Ah, okay, sawa.
Bwana, kama unavyoona tunapiga mastori hapa na mdada hapa. Sasa mbona hata unikaribishi kiti?
Ya, ise, ngoja nikuchukulie kitu kingine.
Aise, huyu mdada ni mchoyo mzee, yani hata hiyo kiti mzee hajanikaribisha.
Okay, karibu kiti nachukua kingine.
Au sio? Haina noma mzee. Ora mani. Hapa tunapiga mastori mawili matatu na dada hapa, tutake kujua kwamba alikuwa na malengo gani na alikuwa na ndoto gani katika maisha yake, au sio bwana? Na nini ambacho anataka kukifanya, au sio? Na anatushauri kitu gani, au sio? Mambo vipi?
Safi tu za kwako.
Sasa kwangu mimi ni fresh, tunaona kama kawaida unapiga kazi,
Kama kawa.
au sio? Kwanza kabisa mimi nipende kwanza ujitambulishe kwa majina yako matatu, tuambie kwamba wewe ni nani, unaishi wapi na nini ambacho unafanya.
Naitwa Latifa John Ng'ala, nipo Tabata Kimanga. Najishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo.
Ujasiriamali mdogo mdogo. Unapozungumzia ujasiriamali mdogo mdogo, ziko biashara nyingi ambazo ni ndogo ndogo. Wewe unadili na biashara gani?
Mimi nadili na biashara za kuweka pesa na kutoa pesa. Maanake M-Pesa, Tigo Pesa, Max Malipo, hizo ndo sehemu zangu za kazi.
Bwana, nadhani umemsikia huyo dada hapo anakwambia kwamba anadili na biashara ya kutoa pesa na kuingiza pesa, au sio bwana? Nikwambie kitu kimoja. Tuko live na maisha mani, tunapiga loki like nobody's business. Jina langu mimi naitwa Daki the One na behind the camera wanamuita Mnyama Kabocha, au sio? Tunaendelea kusababisha. Dada, labda tu nikuulize kitu kimoja, ama kwamba hii biashara yako au hii kazi yako una muda gani tangu umeianza?
Tangu nianze na kama miaka 2.
Miaka miwili. Na miaka yako yote miwili, je, unahisi kwamba kabisa kwamba kuna changamoto gani ambazo unakuwa unazipata kupitia hii biashara na faida zake ni nini katika biashara yako pia?
Changamoto ni nyingi nazozipata. Mojawapo changamoto kubwa ni ile mtaji. Mtaji ni changamoto kubwa. Changamoto zingine ndogo ndogo, matapeli kila siku wanaibuka kwa namna mbalimbali. Leo amekuja kwa staili hii, kesho hii nyingine. Hizo ndo changamoto nazokutana nazo. Alafu kwenye habari ya faida, hii biashara ina faida sana pale ambapo utakuwa serious na kazi. Unafungua kwa wakati, Unafunga kwa wakati, muda wote upo kazini, faida ipo ya kutosha. Ishu kubwa ni kupambana, ndo hivyo tu.
Aise, nadhani umemsikia dada hapo alivyofunguka mzee, kasema kwamba katika biashara hii kuna changamoto zake, lakini pia kuna faida. Dada, umezungumzia swala moja la kusema kwamba kuna matapeli. Hivi kwa mfano sasa ndo nakwambia kwa mfano, yani ikatokea dei mzee umemkamata huyo tapeli ambaye anakuwa anatapeli watu, hivyo wewe utamfanya nini?
Aisee, yani huyo sijui hata nitaanzaje, nitamfanyaje sijajua. Yaani na essence sijui naona tu afungwe tu kifungo cha maisha. Au wewe unaonaje?
Aise, huyu bidada anaonekana na roho mbaya sana mzee katika pande za matapeli. Wenyewe matapeli, niwapeni kitu kimoja. Angalieni msije mkaja kubumiwa, kwa sababu mkibumiwa mtafungwa maisha jela. Eh bwana, jina langu mimi ni Daki na behind the camera yuko mnyama Kabocha. Lakini pia bila kusahau nikwambia kitu kimoja, nipo chini ya udhamini mnono wa Sell and Buy. Au Sell and Buy ni kina nani sasa? Ni wale mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo zimetumika, au sio mani? Eh bwana, kama unahisi kabisa una mchongo wako, una kitu chako ambacho unataka kukiuza na unatamani tena kununua kitu kingine, basi wapelekee Sell and Buy, wao watanunua na kukiuza sehemu nyingine. Basi wasiliana nao kupitia manamba yanayopita hapo chini kwenye screen, alafu mchongo mzima utakuwa umekaa sawa. Lakini bila kusahau mcheki mnyama Kabocha, anatumia Instagram yake, anatumia kabocha_tz, au sio? Hapo utamcheki na mtaweza kupiga mastori mawili matatu na mchongo mzima utakuwa umekaa yedede yedede, au sio? Ni fulu ni yetu yetu. Bado tunaendelea, tuko na dada yetu hapa tupate kujua kwamba nini ambacho kimehappen na nini ambacho wanakifanya. Dada, ukiachana na hii biashara yako ambayo ni ya kuingiza pesa na kutoa pesa, ulishawahi kuhisi ama ulishawahi kutamani au ulikuwa una ndoto ya kuwa nani kabla ya kuingia kwenye au biashara, au ndoto yako ilikuwa ni kuwa mtoa pesa na mweka pesa?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa mfanyabiashara maarufu. Yaani ikitokea nimemiliki labda kampuni fulani ikaitwa kwa jina langu, nahisi itakuwa inapendeza zaidi. Ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ndo saizi ndo nimeanza hivi, yaani ndo nipo kwenye hatua ya kukimbilia kule kwenye mfanyabiashara mkubwa zaidi.
Ukiachana na hiyo ndoto ulishawahi kuiwaza kipindi ukiwa ni ukiwa na umri wa miaka mingapi ndio ulianza kuwaza hiyo ndoto ya kuwa kwamba mfanyabiashara mkubwa hapa TZ?
Kipindi nasoma, nilipokuwa nasoma O level huko ndo nilianza kufikiria hivyo hadi nikaanza kufuatilia masomo ya biashara na nikaona watu wamefanikiwa na biashara zao, makampuni yao, nikasema na mimi natamani siku moja niwe hivyo.
Okay. Eh bwana, kama unavyomsikia dada hapa akasema kwamba yeye alikuwa anatamani kuwa kipindi yuko shule alikuwa anatamani kufanya biashara na alikuwa amepanga tangu yuko shule O level, mzee ameshapanga mambo yake. Sasa na wewe kama unahisi kabisa unatamani kuwa mfanyabiashara ama una ndoto fulani, hebu niandikie kwanza ma comment hapo kupitia Triple Updates, au sio? Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata mahabari mbalimbali na Watanzania mbalimbali. Lakini pia kama utaguswa kwa namna moja ama namna nyingine, unaweza ukatucheki ili tuje hapo ulipo tuweze kuzungumza na wewe na mchongo mzima uweze kukaa sawa, au sio bwana? Wanasema kwamba nini ujue, usitumie nguvu sana mani, utaluzi ma confidence, au sio? Tuko live na maisha, au sio bwana? Tunapiga loko like nobody's business. Bado tunaendelea na maswali kwa sababu maswali bado hayajaisha. Na maswali yani hapa dada nilipo nina maswali mpaka mwenyewe utakimbia, au sio? Hebu niambie, ulichukua au hatua yako hiyo ulianza kuichukua lini ya kutamani wewe kuwa mfanya biashara? Na je, hichi ambacho unakifanya hii biashara ni ya kwako mwenyewe ama labda umeajiriwa na mtu?
Ni ya kwangu mwenyewe, sijaajiriwa bado.
Oh. Tuko live na maisha mzee. Umemsikia sister hapa akasema kwamba hii biashara au hichi kitu alichokifungua hapa ni cha kwake mwenyewe, na maana amejiajiri mwenyewe, au sio bwana? Ina maana kweli ni mjasiriamali mdogo mdogo na anatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, na hapa ni moja kati ya hatua ambayo ameanza kupiga. Tumuulize swali jingine. Dada, ulitumia muda gani ama ilikukosti muda gani mpaka kuanza ukaweza kumiliki hii kitu yako?
Ilichukua muda mrefu kidogo. Ni mwaka mzima nilikuwa katika process ulipaji kodi, kusajili laini na mambo mengine katika kufuatilia na kutafuta mtaji. Kwa hiyo ilichukua kama mwaka mzima ndo nikaja kusimama vizuri na kuanza biashara.
No.
Aisee, kama ulivyomsikia hapa mwanadada akasemaje, mama la mama hapa mwanadada akasema kwamba ilimkosti mwaka mzima kuweza kufanya hii kitu, na atilasi anasema kwamba amejaribu na amefikia kitu kidogo ameweza kukifanya, lakini sasa tupate kujua kwamba alipitia changamoto gani kipindi akiwa anafanya hayo mambo mpaka kuweza kufika hapa. Ni changamoto gani ambazo ulizipitia na ukahisi kabisa zinakukatisha tamaa?
I say, changamoto ni nyingi sana nilizokutana nazo. Sana sana kikubwa katika hizo changamoto ni pesa tu yani. Pesa ilikuwa ni ngumu kwangu kuipata ambayo ingeniweza mimi nikaendesha biashara yangu vizuri. Kwa hiyo nilipata shida sana katika changamoto ya mtaji wa biashara kwangu mimi, I say bado ni shida.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni pesa. Sawa kabisa. Na je, unahisi kabisa kwamba unaishi katika ndoto ambayo ulikuwa unaitamani au uko nje ya ndoto ambayo ulikuwa unaitamani?
Mi nahisi bado nipo ndani ya ndoto na bado napambana, naona kabisa mafanikio yapo, nitayapata tu kwa wakati. Bado napambana na naona nipo kabisa ndani ya ndoto yangu, niwe mfanyabiashara maarufu.
Okay. Na ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba labda kilikuumiza ama kilikupaini mpaka huko mandrichi kikazama huko kikafukunyua fukunyua kikafanya fanya mapango mpaka ikafika kipindi ukasema natamani tena nisifanye hii biashara, nifanye nini? Ni kitu gani ambacho kilikupaini ama ni changamoto gani ilikusababisha mpaka ukapata mauchungu, yani kusema da, mimi hii biashara natamani nisiifanye tena?
Aisee, yani pale nilipotapeliwa jamani, ui. Nilikata tamaa kabisa, lakini nashukuru ndugu na jamaa walinifariji sana, wakaniambia hilo ni jambo la kawaida tu, ni changamoto katika hiyo biashara. Japo iliniuma sana nilipotapeliwa, lakini ndo hivyo nikapata ushauri, mambo yakaendelea.
Aise, mchongo mzima unakaa kama hivyo, lakini mama la mama hapa anakwambiaje kwamba alishawahi kutapeliwa. Je, wewe mwenyewe ulishawahi kutapeliwa? Kama ulishawahi kutapeliwa mzee, hebu niandikie comment hapo chini, Triple Updates hapo, tuweze kufanya mchongo ukae sawa, au sio mani? Utucheki tuweze kuja kuweza kuzungumza na wewe na mpango mzima yaweze kwenda yetu yetu. Ni fulu, ni yetu yetu, haikatai haikatoksi. Bado tuko na dada hapa katika kumalizia malizia, au sio bana? Dada, kuna kitu nataka nikuulize. Nilikuwa nataka nikuulize kuhusu mahusiano yako. Uko katika mahusiano?
Ndiyo,
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe ni mke wa mtu ama ni mpo katika mahusiano tu ya kawaida kama wapenzi?
mahusiano ya kawaida tu.
Ni mahusiano ya kawaida eh? Au sio man? Dada yupo katika mahusiano ya kawaida au sio mazee? Kwa hiyo kama unataka kutupia makambo hapo, ushafeli na mtu wake au sio? Na unaweza kuniambia kwamba kuna changamoto gani kupitia kazi yako na mahusiano yako? Kuna kitu ambacho unahisi labda kinakuwa kinapungua katika mahusiano kupitia kazi yako pamoja na mahusiano yako?
Yeah, ndiyo, kuna changamoto katika hivyo vitu viwili. Ukiwa kwenye biashara kuna changamoto.
Hebu niambie ni changamoto gani hizo? Aisee! Ngoja tujue machangamoto hayo. Ni changamoto gani?
Mfano labda unaweza kuta upo kazini, umeona, ukaitwa bado ukaitwa na mtu wako au mpenzi wako akakuita na bado unahitajika kuja kufanya biashara. Alafu hiyo kwa hapo maanake unakuwa unapoteza muda in short. Alafu pia ndio kwani hiyo
Nini? Funguka, usiwaze mama la mama. Nikwambia kitu kimoja. Yaani hapa ni fulu yetu yetu, yani wewe haikatai, haikatoksi. Wewe unaweza ukafunguka nini afu frenga yani. Kama unahisi kuna kitu nini fresh unaweza ukakisema, unaweza ukakisema tu mama la mama.
okay, unaweza kukuta muda mwingine mpenzi wako akakupigia simu, labda nina shida la kiasi fulani, nisaidie baby, nitakurudishia. Wewe ukaingia ukatuma hela, umetuma, mwisho wa siku asikurudishie, akawa anakupiga kalenda, nitakupa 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 nitakupa, na hiyo hela inabidi izunguke. Kwa hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe mpenzi wako anakudanga au sio? Anadanga.
Hapana, hiyo ni changamoto inawakuta wengi wakihusisha haya mambo mawili.
Kwa hiyo sasa wewe mara yako ya mwisho kumtumia hela ulimtumia lini huyo jamaa?
Aisee, mimi sijaimtumia hela, ila na hizo changamoto naziona kwa wenzangu, naona wanalalamika hivyo, wanaohusisha biashara na mahusiano pamoja.
Okay. Basi poa, haina noma. Dada, nikuulize swali jingine.
Mm.
Hivi wewe ulishawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kupiga ndumba kwa sababu ya biashara yako?
Hapana, sijawahi enda.
Kweli?
Kweli sijawahi enda, namtegemea Mungu.
Kwa nini hujaienda?
Kwa sababu siamini katika uganga na siamini katika uchawi, ila naamini katika Mungu.
Au sio? Msema aise.
I say
Dada, unawashauri nini Watanzania wenzako na watu ambao unahisi kabisa au watu ambao walishawahi kutamani kuwa watu fulani baadaye, lakini kutokana na mazingira fulani alipokuja akakaa vibaya vibaya na nini, wakakata tamaa na sasa hivi wako mtaani tu hamna kitu chochote ambacho wanakifanya. Je, wewe unawashauri nini? Kuna wadada kama wewe ambao wanakutizama time hii tunapokuwa tunaongea na wewe. Kuna watu pia, kuna watu wazima na kuna wengine wadogo pia ambao wanahitaji kuja kuwa kama wewe. Je, unawashauri kitu gani kupitia hilo?
Nachoweza kuwashauri ni wapambane tu, wakae kwenye ndoto zao, wasimame, wainuke, watimize ndoto zao kwa kufanya kazi kwa bidii. Wasitegemee ile kwamba tunajua wanawake wengi, wadada wengi tumetegemea kwamba ile nitaomba kwa shangazi, nitaomba kwa nani. Hivyo vitu siku hizi vinaelekea kuisha. Tupambane wenyewe, pambana upate hela yako mwenyewe ambayo utakuwa na uhuru nayo. Kwa hiyo ninachowashauri zaidi, waamke, wafanye kama ni biashara, fanya biashara, fanya kazi, hapa kazi tu, hamna kitu kingine.
Aise! E bwana, kama kawaida mwanadada hapa kwakwambia hapa ni kazi tu. E bwana, kama unahisi kabisa una mandoto, una madream ya kuwa mtu fulani, hebu usikate tamaa kama alivyosema dada. Na kama umeguswa kwa namna moja ama namna nyingine, basi niandikie hapo chini kwenye comment. Triple Updates kama kawa, tunazidi kulishongesha, tunazidi kulinogesha, au sio mani? Tunapiga michongo, tunapiga mikakati. E bwana, nikwambie kitu kimoja kabla sijamaliza. Kwanza nina kitu yangu moja hivi. Hiyo kitu huwaga imwachagi mtu salama. Aise! Na this time katika aise nakuletea mchongo mzima, mchongo mmoja unaitwa tano kali. Hizo tano kali ni nini? Huwa nakupiga maswali matano, maswali ya chemsha bongo na kukuchangamsha akili yako. Sasa na right now naenda kumgonga dada hayo maswali matano ya kumchangamsha ubongo ili tuweze kujua kwamba yuko vizuri ama anaelewa maana ya aise. Dada,
Yeah.
Kwanza nikuulize swali moja kabla ya kukuuliza maswali mengine hayo manne yaliyobaki.
Yeah.
Unaweza kuniambia swali la mwisho ambalo nimekuuliza sasa hivi hapa ni swali gani?
Ndio umeniuliza na washaurije vijana wengine walioko wanaotuangalia.
Au sio? Dada, hivi kwa haraka haraka labda nikuulize swali moja. Hivi nyau analia au anabweka?
Analia.
You what? Aise! Nyau analia anabweka?
Analia.
Nyau analia mzee. Ah, kweli ni kali. Aise! Ah, ngombe kitu kimoja. Kwa haraka haraka una nywele idadi ngapi ya nywele kwenye kichwa chako?
Aina moja.
Ana nywele moja hizi. Aise! Una nywele ngapi?
Nyingi.
Aise, mara mama hapa akasema kama ana nywele moja amani. Sasa na yeye kama ana nywele moja, ni cheki hapo uniambie kama ana nywele moja au sio dada? Ah, kitu kingine. Ah, na gani ana gani ya samaki?
Yeah. Samaki wadogo.
You what?
Samaki wachanga.
Samaki?
Samaki mchanga.
Aise! Bwana nakwambia kitu kimoja. Hem, kwanza waambie mashabiki wanaotazama pale, kwambie kwanza, waambie aise.
I say.
Aise, dada amebamba kama hivyo. Eh bwana, mimi nipende kukushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hili hapa tumelifinish, au sio? Usisahau kuwatafuta Sell and Buy ambao ni wadhamini mkubwa wa kipindi hichi ambao wamenisimamia kuanzia mwanzo wa show hii mpaka mwisho wa show hii, na ni wale wauzaji wa mabidhaa ya kushantu, mabidhaa ya kuraru, mabidhaa ambao unajua yako fresh, ambao unajua kabisa kwamba wewe unatamani uyauze kwa watu wengine na watayanunua. Kwa hiyo wacheki kupitia manamba yanayopita hapo chini, alafu mchongo mzima utakaa sawa. Basi usikose kutufuatilia Triple Updates kila siku ya Jumamosi, kwa sababu kipindi hichi kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumamosi, na tunakuwa tunaulizana maswali mbalimbali na kujua historia mbalimbali za Watanzania wetu na kuweza kujua mchongo mzima unakaaje, au sio bwana? Jina langu mimi naitwa Daki the One, lakini behind the camera alikuwa mnyama wanamuita Mkale Wade Kabocha. Ah, nikwambie kitu kimoja. Usitumie nguvu sana amani, cause uta lose confidence, au sio? Mpaka tunaona kipindi kingine tena. Thank you, bye bye.